Mchezo muhimu kwa mustakabali wa Tanzania kutafuta nafasi ya kusonga mbele, lakini tunafahamu Tanzania hatuna historia ya kushinda mchezo wote kwenye michuano ya AFCON. Kama timu tunaingiaje kwenye mchezo wa kesho?
Na kwanza kikubwa sisi kama wachezaji tunaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho na ni mchezo muhimu sana kwetu kupata matokeo, na tumejipanga vizuri na tunaamini tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu na unahitajika kupata hizo pointi tatu ili kuweza kuangalia katika mchezo unaokuja tunafanya nini ili kuweza kuvuka katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tukiachana mambo ya historia, lakini sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na tunaahidi tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo.
Okay. Kama wachezaji mnaona kama nyuma yenu mna deni kubwa dhidi ya Watanzania?
Ya, deni lipo kwa sababu Watanzania ni wanatusupport na kila mtu anatuombea mazuri. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi kama wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuwapa furaha Watanzania. Kwa hiyo ni sisi kuweza kuwaahidi tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Jobu, kwenye kundi letu tunaonekana kama Tanzania ndio underdog, Morocco akionekana kama Jazz, lakini timu mbili Kongo na Zambia tayari wamekusanya alama moja moja. Hili ili kwenda kuliondoa na kuthibitisha kwamba tunaweza, mmejiandaaje na kipi hasa huwa mnazungumza kuondoa huu uteja ambao pengine watu wanataka kuona sisi ni underdog kwenye kundi F?
Kwanza kikubwa sisi tunachoamini kama wachezaji tuna uwezo wa kupata matokeo na timu yoyote. Kikubwa ni kuweza kujiandaa vizuri kuelekea mchezo husika, na tushajiandaa kwa ajili ya mchezo huo na tunaamini tutapata matokeo na tutaweza kufuzu katika hatua inayofuata.
Ugumu wa mchezo huu uko eneo gani hasa?
Michezo ni migumu. Hakuna mchezo ambao una ugumu, hakuna mchezo ambao mwepesi, kwa sababu kila timu inahitaji pointi ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kuvuka katika kundi lake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Tanzania tumeliona hilo na tunachokiangalia ni kwamba tunahitaji pointi tatu katika mchezo wa kesho ili kuweza kujihakikishia nafasi pia ya kwenda mbele.
Ujirani wetu na Zambia unaweza ukawa unachochea wa ushindani zaidi kwenye mchezo wa kesho.
Ya, unachochea kwa sababu ni wenzetu na tukiangalia Zambia ni wapo katika kaliba yetu sisi. Kwa hiyo ni kuweza tu kujipanga vizuri na kufanya vizuri katika mchezo huu.
Watanzania sasa wanatamani kusikia neno kutoka kwenu la faraja na kuhakikisha kwamba kweli kesho mnakwenda kupambana na kuzichukua alama tatu mbele ya Zambia ili kufufua matumaini ya kundi hili.
Kwanza muhimu sisi tungeziomba dua zao, lakini sisi kama wachezaji wao watambue tunaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho na tutapambana kwa 100% na watakuwa na furaha katika siku ya kesho.
How do you plan to win tomorrow's match and what's your mindset right now?
Plani zetu ziko vizuri kwa sababu naamini mwalimu alishaangalia Zambia na ameona ni kitu gani ambacho sisi tunahitaji kwenda kufanya. Kwa hiyo sisi kama timu plani ipo vizuri na mwalimu ameshaweka plani yetu na tunaamini kwa 100% tukiweza kujitolea na kufanya kile ambacho yeye ameweza kutuandaa sisi, basi tufanye vizuri katika mchezo huo.
Mtazamaji wa Ayoma Media, umetoka kumsikia hapo beki kisiki wa timu ya taifa ya Tanzania Dickson Job akizungumza na akielezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini kubwa zaidi maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu wa pili dhidi ya Zambia, huku akigusia namna ambavyo ukaribu wa Tanzania na Zambia ulivyo, lakini akiwagusia nyota ambao wanafahamiana nao wakina Chama pamoja na Kennedy Musonda kwamba pengine utakuwa mchezo wa ushindani kwa sababu wao wanatufahamu, lakini pia wao wanawafahamu vizuri wakina Chama na Kennedy Musonda. Amezungumza pia hapo kwamba kinachohitajika zaidi ni dua na sala. Wao kama wachezaji wako tayari kuzipambania alama tatu hapo kesho dhidi ya Zambia. Naitwa Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Voice.